Wazazi wa wanafunzi ambao wanasubiri kujiunga na vyuo vikuu mwezi Septemba wanakabiliwa na changamoto ya kutafuta karo huku mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ukianza kutekelezwa humu nchini. Baadhi ya wazazi na wanafunzi wanasema kuwa watalazimika kubadili kozi walizoteuliwa kufanya kwa sababu ya gharama ya karo.
Ikiwa imesalia chini ya mwezi mmoja kabla ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana kujiunga na vyuo mbalimbali nchini, wazazi kutoka maeneo mbalimbali hususan kutoka familia zisizojiweza wakitaabika na jinsi muda unavyoyoyoma. Kisunzi kikubwa kwao ni jinsi watakavyomudu gharama ya chuo kikuu wakati huu. Lilian hutegemea kazi hii. Wasiwasi wake ni jinsi ya kutafuta karo ya shilingi 336,000 mwaka huu ya mwanawe kujiunga na chuo kikuu.
Mimi kama mzazi single parent naona inanikalia ngumu sana. Sioni kama atajiunga na hiyo kufanya hiyo kozi yake yenye alikuwa anataka kufanya,
Kama njia mojawapo ya kupata taswira kamili, tuliamua kuandamana na Lilian hadi Magombo nyumbani kwake. Hapa tunakutana na mwanawe Augustine Keganda. Licha ya kujizolea alama ya B na kuitwa katika chuo kikuu cha Southeastern kule Kitui, amekuwa akifanya kazi ya sulubu angalau kumsaidia mzazi kutafuta karo ya chuo kikuu, ila matumaini yanazidi kudidimia. Wizara ya Elimu mwaka huu itakuwa ikitumia mbinu mpya ya kupiga jeki wanafunzi wasiojiweza katika jamii. Aidha, kutokana na mpango huo, mwanafunzi atakayethibitishwa kuwa anatoka familia maskini atapokezwa asilimia 93 ya karo, wale walio katika hali mbaya zaidi wakiahidiwa ufadhili wa asilimia 100. Familia ya Augustine ikielezea wasiwasi wao kutokana na mfumo huu mpya.
sababu serikali ilikuwa inapeana pesa na pia ilikuwa inawapea loan help, so ulikuwa unapata ni rahisi kuliko ya saa hii. Juu sasa saa hii wanakupea kulingana na venye wamekuona, na si wote watafikiwa huko mashinani ili kuangaliwa venye mazingira yao iko.
Mi kwangu naona haitakuwa fair sana, kwa sababu kuna wale wenye hawataweza kufikiwa na kuna wale wenye watafikiwa virahisi kushinda wengine. Hiyo process kwangu mi naona haiwezi kuwa fair.
Mpaka sasa familia hii ingali kufikia asilimia 10 ya karo yote inayohitajika mwaka huu, licha ya kutumia mtandao wa WhatsApp katika mchakato huu mzima. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.